Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni hip hop scene ya Mombasani. Episode 5 ya the hip hop in the Kenyan hoods. Wacha tuhepe Nairobi kidogo. Leo tuko Mombasa. Unajua kitambo, I thought hip hop ya Mombasa iko na Kalamoto pekee, but nacheki imegrow sana. Nataka tupitie some of the artists. Ya number 1 kuna Kalamoto of course. Number 2 kuna MK64. Number 3 kuna Double Trouble. Number 4 kuna Black Mtengwa. Number 5 kuna Cupid 64. Number 6 kuna Trix HR. Number 7 kuna Mtalibani Halisi. Number 8 kuna Young NC. Number 9 kuna Makamanda ama ukipenda Double Gang. Ya hao ndo the main nataka tupitie, hata kama sitaweza kuwapitia wote, muongeze wenye sitaweka kwa comment section, ni wengi. Kuna kina Young Njika, kuna Simba Zee, kuna Rigandandi na kuna Trio Mio wa Costo anaitwa Survivor na kuna Pelzi na wengine wengi pia manze. But anyway, number 1 tuanze na the goat himself, Kalamoto. Kalamoto amekuwa kwa game for over a decade. Kalamoto ni one of the best freestylers najua. Majuzi alikuwa na show pale na Kili Sessions, na kama uliicheki then unajua Kalamoto ni live performer. Ikifika ni rap na mashairi, Kalamoto ni pro. Na content wise pia ukisikiza Kalamoto akona information mingi sana kwa mangoma zake. Huwa na explain historia ya bara, Sultan, as in mangoma zake ni informative pia. Na pia ana support the new generation. Pia nacheki akona cypher yenye ameseti mayoungings wote wa Mombasa. Na pia akona ngoma na Makamanda. Kalamoto ni goat. Number 2 kuna MK64. At first nikisikiza MK sikuwa namuelewa, but vile nimesikiza catalog yake namuelewa. Hata yeye husemanga ukinisikiza utanielewa. Mangoma zake ni kama trap but ni rap singing, ni style kama ya Tory Lanez. Ukisikiza ngoma inaitwa Skunku utaelewa hiyo style yake. MK anajiita MK64. 64 ni mtaa na pia kuna Cupid 64, yani kuna hiyo mbogi ya 64. MK na Black Mtengwa wako na beef, but MK alidrop ngoma inaitwa Envy. I think Black Mtengwa ako na envy sababu MK alipenya. Black Mtengwa alikuwa anasema that ana own 64, that MK hafai kuitumia kwa jina yake, but MK kwa hiyo ngoma anasema that 64 ni mtaa, sio crew ya Black Mtengwa. Na pia kwa hiyo ngoma ya Envy, MK ana respect Black Mtengwa cause alimput on, but anasema that yeye ako na ile crew ya kitambo, but Black Mtengwa ndo tu amekosana, so shida ni Black Mtengwa. But anyway, MK64 ni mbad, msikize catalog yake na ako na numbers pia. Haya, number 3 kuna Double Trouble na Young NC. Double Trouble na Young NC niliwadiscover through Brooklyn Boys kwa ile era ya drill. Kuna ile ngoma walifanyanga inaitwa Bad Boys Club. After that nikafollow catalog yao. Double Trouble wako na music prowess. Kwanza ile ngoma yao walifanyanga inaitwa Richi, waliinvestia kwa visuals. Yani Swipe Gang, Stepper, wako na style tu yao unique manze. Make sure umesikiza Double Trouble kama hujawasikiza. Haya, number 4 kuna Trix HR. Trix nilimdiscover time kulikuwa na beef ya Kenyan hip hop na Watanzania. Alidrop ngoma inaitwa Bongo Fever. YouTube wakani recommend. Hata I thought ni Mtanzania. But anyway, Trix HR ni mnoma. Kwanza ukisikiza ngoma alifanyanga inaitwa Binadamu ni mbaya sana. Kitu nimediscover na marapa wa Coast wako na raps zile za kuimba ama two bars then wanapost na wanaifanya na Kiswahili sanifu, so wame maintain vina vya kati na vya mwisho manze, so rhyming zao zinakuanga on top. Haya, number 5 kuna Mtalibani Halisi.
Mtalibani Halisi walikuwa maboys na Pedeshe. Pedeshe for now wako kwa Double Gang ama ukipenda Makamanda. Pedeshe ni more of a singer, but Mtalibani Halisi ni rapper. Walikuwa na band ilikuwa inajiita Vipers, but waka break cause Mtalibani alichukua break juu ya life issues na vitu kaa hizo. Zile enzi alikuwa anajiita Bareta, but for now anajiita Mtalibani Halisi. Alipenya before Makamanda. Vile Mtalibani alipenya ni kama Pedeshe alishikwa na wivu cause anamrushianga masubliminals kwa mneti. Lakini Coast kuna wivu manze kati ya wasanii. Ebu cheki beef ya MK64 na Black Mtengwa, Mtalibani Halisi na Pedeshe. Kuna wivu manze kwa scene. Hiyo wivu inaweza zuia industry kugrow. But kitu inanibamba ni ati wanawork pamoja wengi wengi. But anyway, Mtalibani Halisi ni mnoma sana. Sanaa Shamba, sijui kwa nini wanaanza hizo mangoma zao hivo. Na pia ni versatile. Ako signed kwa B Records, sijui kama ako signed ama wanamsupport. Ya, ni versatile, ni rapper, ni driller na bado ni mshairi. So ni versatile. Ako na numbers pia. Nimesikiza catalog yake yote na ako na mashows pia, naona akipiga mashows hapa na pale huko Mombasa. The biggest song ya Mtalibani Halisi inaitwa Toka Magetoni, iko almost a million views manze. Lakini hizi mawivu na mabeefs I hope hazitaenda far, cause unajua Mombasa kuna magangs na mapanga nini nini. I hope ina evolve kwa music tu. Number 6 kuna Double Gang ama ukipenda Makamanda, wameinvest kwa visuals. I think production yao wanafanyiwa na Kubwa. Ya majuzi wamedrop ngoma inaitwa Mungu Anakuona, na sijui mbona wanaanza ngoma na Sanaa Shamba. Ni kama ni logo ya Costo ama kitu kaa hiyo. Kama unajua manze, comment hapo kwa comment section. Mtalibani na Pedeshe wanaanza mangoma zao hivo, Sanaa Shamba. The biggest song ya Makamanda inaitwa Anita, iko almost a million views. Lakini the new gen ya Mombasa hip hop ni tamu sana. Ya pia Double Gang wako na mangoma kalikali, make sure umesikiza catalog yao na wana beef beef kiasi na Mtalibani Halisi. Lakini gava ya Mombasa jo, muangalie education ya Coast. Cause nikisikiza hao marapa wanasema hawajasoma, that walianza hustle at the age of 16 manze. Ni kama wote hawajaenda shule manze, sijui Joho wanafanya nini huko. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Make sure umesikiza hip hop scene ya Mombasa. Yeah, like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next episode. We out.